Bana, siri imefichuka. Unafahamu kwamba weekend iliyopita Diamond Platnumz alikuwa Dodoma, alikuwa kwenye show moja kubwa sana ambayo alikuwa ameweza kuiandaa ambayo inaitwa Retro Tour, ambapo of course amefanya unyama kinoma noma. Sasa siri ambayo imefichuka kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na mrembo Musi, ambaye of course watu wengi sana wamekuwa wakipiga hii story na wengine wakihusisha kwamba Musi pamoja na Diamond Platnumz, the way ambavyo moment zilikuwa zikiendelea, wakati Diamond akiimba pale, yeye alikuwa akifuatisha nyimbo za Diamond kwa hisia kubwa sana, na kila mtu amekuwa akijaribu kuongelea. Na moja kati ya video ambayo ilienda sana ni ile video ambayo Diamond alimtuma Onesmo kwa huyu bibie na kumpelekea ua. Sasa moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimekuwa vikizungumzika kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond na huyu bibie. Sasa huyu bibie bwana ni moja kati ya mfanyabiashara mkubwa sana pale Dodoma, ambapo amekuwa akifanya biashara zake za kuuza nguo, viatu na vitu kama hivi hapo, na anajiweza. Yani in short ni kwamba Diamond Platnumz amejiweka sehemu ambapo aumbwi hela nyingi sana na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo anajiweza, anamiliki mjengo wake, ana drive gari kali na vitu kama hivi hapo. Sasa asili ambayo imefichuka kutoka kwa wadau wengi na wadaku ambao wanazungumzia kuhusiana na Muki ni kwamba Diamond Platnumz siku ya kwanza kufika, of course alikuwa ameshaanza kuwasiliana na ule bibie, kwa sababu Diamond tunafahamu ni msanii mkubwa, kwa hiyo anakuwa na watu bana, nikija hapo mwangu nitafutie bebezi moja kali nini. So moja kati ya bebezi ambao alitafutiwa alikuwa ni huyu Musi ambaye of course tulikuwa tunaona the way ambavyo alikuwa akichekeana, akimtumia kisi nini na nini na vitu kama hivyo. So Diamond katua bwana Dodoma, na mwisho wa siku akawa yuko na ule mchumba na wamespendi almost 2 days mpaka ile siku ambayo ya show ambao walikuja kuonekana pale na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo hii imekuwa ni miongoni mwa pigo lingine kutoka kwa Zuchu, ambapo amekuwa akijaribu kutibu kwa watesi wake wengine, lakini kuna watu wapya pia wanazunguka kwenye mioyo ya Diamond. Tunafahamu hakuna mwanamke yote ambaye anamkataa Diamond Platnumz, hasa kwa nyadhifa alionao sasa hivi. Ukiangalia ndo A-list ya msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi Afrika, na vitu kama hivyo, anamkwanja nini. Kwa hiyo kila mtu ana ndoto ya kuwa na msanii kama Diamond, hasa kwa wadada. Tunafahamu kabisa wengi wanamwonea wivu Zuchu kuwepo kwa Diamond na vitu kama hivyo, na hata Zuchu mwenyewe pia amekuwa akilalamika mara kadhaa. Tunaona akizungumza kwenye mitandao ya kijamii, akiandika ujumbe mrefu tofauti tofauti kuhusiana na mahusiano yake, vingi anavyovipitia, lakini ndio hivyo, ameshachagua mwenyewe kukaa kwenye mti ambao unapendwa na una matunda mengi, kwa hiyo lazima mawe yawe mengi sana. Sasa mimi nimekusogezea hii, lakini nadhani soon tutakuletea story kuhusiana na huyu Musi ambaye of course kile ambacho kinachoendelea kati yao yeye pamoja na Diamond zaidi ya haya ambayo tumekusogezea. Kaa hapa kuna upande wa comment, dondosha comment halafu tukae sawa.